Popote unaruhusiwa kuchangia damu.
Iliyopo hapa kwa kweli tunashukuru sana.
Kwa hiyo tunaomba mchangie, lakini pia upatiwe kadi.
Yaani mnavyoenda hivi kwa kweli yani ni vizuri. Hata na mimi nikitoka hapa nitaenda nikawahamasishe watu ambao hawakuja.
Kwa kawaida hospitali yetu ya wilaya ya Magu na vituo vyake vya kuongezewa huduma ya damu.
Watu wako wengi tu waliobaki huko majumbani wameona huduma hii labda ni mbaya, lakini nimeona ni huduma nzuri.
Hii huduma tukikupa chupa moja ya damu unarudisha chupa mbili za damu.
Nitaenda nikawahamasisha watu wengi, lazima kesho watakuja au kesho kutwa watu wengi tu wataweza kuhudhuria kuja hapa kunani kupata huduma.
Huu ni utaratibu wa taasisi kiujumla ulivyojiwekea. Lakini
Zoezi la leo ni zuri kweli.
Asante sana mtaalamu wetu wa masuala ya damu.
Yaani nashukuru sana. Kama mtaendelea hivi kweli mpaka mnasema mpaka Jumapili, watu watakuwa wengi zaidi, na mimi nitaenda nikahamasisha huko watu wengi tu watakuja.
Ni kweli ndugu zangu, kama mlivyosikia, na sisi tulioko hapa wengi ni wahanga wa masuala
Yaani zoezi ni zuri.
Jumla ya wagonjwa ndani ya miezi mitatu wanaume ni 241, wanawake ni 545 na jumla ni 786. Ugonjwa wa kisukari wanaume ni 118, wanawake 91, jumla wagonjwa 209. Ugonjwa wa sikoseli wanaume 65, wanawake 41, jumla wagonjwa 106. Ugonjwa wa kansa mbalimbali wanaume 5, wanawake 9, jumla watu 14. Asma wanaume 91, wanawake 114, jumla 205. Magonjwa mengine ya moyo wanaume 24, wanawake 34, jumla 58. Magonjwa ya akili wanaume 2, wanawake 5, jumla 7. Ugonjwa wa kifafa wanaume 206, wanawake 204, jumla 410. Na ajali za barabarani wanaume 61, wanawake 22, jumla 83. Katika vifo vyote vinavyotokea hospitali, asilimia 30 ya vifo husababishwa na magonjwa yasiyoambukiza. Hivyo ni muhimu kutoa elimu hii kwa jamii ili kuweza kuboresha na kurekebisha mifumo na mitindo ya maisha ili kupunguza magonjwa haya. Mafanikio tuliyoyapata mpaka sasa kama hospitali ya wilaya, tumeweza kuanzisha kliniki ya magonjwa yasiyoambukiza, na kliniki hiyo hufanyika kila siku ya Jumatano. Kuna watu ambao huwa wanahudhuria kliniki na kwa wastani huwa tunaona wagonjwa 10 mpaka 15 kila Jumatano. Pia huduma za mikoba za utoaji elimu na upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza katika kata mbalimbali ndani ya wilaya. Pia huwa tuna huduma za outreach, tunaenda sehemu mbalimbali kwenye minada, mashuleni, tunatoa huduma. Changamoto ni uwezo duni wa kumudu gharama za matibabu, hivyo kupelekea watu wachache kuhudhuria kliniki. Kama tulivyosema, tuna jumla ya wagonjwa kama 700 lakini kliniki wanaohudhuria ni watu 10 mpaka 15 kwa wiki, ambao kwa mwezi wanaleta jumla ya watu 40. Kwa hiyo bado ni wachache ukilinganisha na idadi ya wagonjwa waliopo. Kingine ni upungufu wa baadhi ya vifaa tiba kama vile hemoglobin A1C, glucometer.
umri wa miaka 50 na kuendelea. Sasa wao wenyewe zile organi ndani ya miili yao huwa inapungua kadri ya umri unavyoenda, zinapungua kwenye uzalishaji wa seli. Kwa hiyo inapotokea changamoto kwamba ameishiwa damu, amepata labda ugonjwa kama malaria, seli zake zikashambuliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wanapoishiwa damu, hakuna namna nyingine yoyote ya kuweza kumsaidia bali ni kumwongezea damu ili na yeye aendelee kuishi kama tunavyofurahia sisi maisha. Lakini pia lipo kundi lingine ambao ndugu zetu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hili ni janga la dunia, dunia nzima. Yaani kwa sasa kwenye kila familia, kila koo, kila jamii lazima wapo watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo na wao wanapopata changamoto juu ya matumizi ya dawa zao, huwa kiasi kidogo cha damu kinapungua. Kwa hiyo inapofika akipata mashambulio ya magonjwa mengine.
fulani. Kwa hiyo sisi hapa tulioko wengi ni wanafamilia, ili tuweze kupunguza matatizo na magonjwa mbalimbali ya masuala yanayotusumbua, lazima tujue masuala ya lishe.
Itategemea kwa sababu mimi kwanza huwa kila mwezi huwa nakuja kliniki ya pressure na asthma. Kwa upande wa pressure kidogo hali iko afadhali, yani huwa inakuja iko normal, lakini kwa upande wa asthma sijapata nafuu kwa sababu
Lishe ni kitu kimoja muhimu sana. Kwa hiyo naomba nimtambulishe aje kwenu hapa mtaalamu aliyebobea katika masuala ya chakula bora, mambo ya lishe, mambo ya virutubisho, mambo ya afya bora.
kila siku ninapata matatizo hasa jioni. Kwa hiyo kwa upande wa asthma sijapata nafuu, ndio maana nimekuja.
Nimpatie nafasi ili na karibu sana.
Mimi nawashauri waje kwa sababu unajua usikatae wito, kataa neno, usikatae wito.
Asante MC.